Au washatoa loki. Wamepita humo njiani.
Mmeshatoa lockdown.
Bwana wewe hilo sio Leo bwabwa amekaa nyuma. Hao washatoa loki hao.
Haya.
Eba loki mshatoa.
Yesu mmekuja mmekula.
Ndio hapo hapo kigule.
Oya, ale kiguli hapo kuna fishi.
Kwani wewe hujui loki ya kigule?
Fishi zipo sasa za hatari.
Kule pale kuna mama.
Sasa hapa tunatoa saa 7.
Eh, baba kai. Chooni wanapatilo. Ah ah. Wewe kama ushaacha basi.
Wewe kama unakula kula, kwani siku moja.
Mtu wangu wa nguvu, jina langu mimi naitwa Wajina na leo nipo kwenye site mpya kabisa, nipo na washikaji wangu wa nguvu. Unajua katika vitu ambavyo ni misingi katika maisha ni pamoja na amani na upendo. Machizi kibao ama jamaa zangu wa damu wameweza kufika hapa katika kuhakikisha kwamba gurudumu linasonga mbele. Niko kwenye process the on how to build my own house na leo tunachoma tanuri. As what you see, washikaji wanaendelea kufanya kazi. Kuna hatua ambazo nataka nikufahamishe mtu wangu wa nguvu ambaye mwanzo kabisa unaweza ukaandaa pesa kawaida tu afu ukaandaa mazingira ni wapi utafyatua tofali, na hii ni baada ya wewe kuwa umepata plot, yani nikiwa namaanisha area ambayo wewe utajenga nyumba yako. Lakini pia usiogope kuhusu namna gani ambavyo unaweza ukawalipa watu, sababu kwa huku kwetu kikwetu kwetu Kasulu mambo yako mpango mpango tu, pesa yoyote ile inaweza ikatosha, inategemea na bajeti yako na ni kitu gani unataka kujenga kwa ukubwa gani. Kwa mimi hapa nimeweza kufyatua tofali milango minne, pengine nina plani yangu A kabla ya plani B. Na baada ya kuwa umefyatua tofali, basi unaweza ukazicorrect, ukazikusanya eneo maalum kwa ajili ya kuplani namna gani ambavyo unaweza ukapanga tanuri. Kwa baada ya kuwa umepanga tanuri, process zingine zinakuja, unapanga kozi, baada ya kozi una fanya process kama hii hapa. Na ikumbuke kwamba magogo ndo kila kitu kwa kwetu sisi tunachoma tofali. Ni tofauti na miji ambayo wanatumia tofali za mchanga. Wao wana system yao nyingine ambayo wanatumia, lakini sisi kwetu ardhi ni mtaji. Kwa hiyo una uwezo wa kutumia ardhi yako na ikawa mtaji wako. Inawezekana pia ukawa hauna pesa kwa ajili ya ujenzi. Mtazamaji wa Wajina TV, iko nafasi pia ambayo unaweza ukaitumia wewe. Unaweza ukafyatua let's say tofali 20,000 kwa mwaka huu, lakini mwaka kesho pia ukafyatua tofali zingine 15,000 ukazitenga. Labda hizi tofali 20,000 unaweza ukazitumia kwa ajili ya ujenzi, tofali 15,000 ukaziuza kwa ajili ya kushughulikia ujenzi. Kwa hiyo ni wewe tu. Kwa hiyo kazi kwako, unaweza ukachagua kuishi katika nyumba za kupanga ama kuishi kwenye nyumba yako bwana. Si unajua? Nyumba ni choo, usisahau pia ni lazima pembeni uweke choo pembeni, lazima uweke bafu na nini. Wakati mwingine pia kuna kauli ambayo inazungumzwa kwamba mtoto umleavyo ndivyo akuavyo. Na mimi leo nimepata nafasi ya kuja na mtoto wangu. Yeah, Instagram natumia Wajina, lakini pia YouTube natumia Wajina TV. Asante mtu wangu wa nguvu ambaye tayari umesha subscribe, na wale wote ambao wamegonga alama ya kengele, mmetisha sana, na nawakaribisha muendelee kutusupport kazi zetu, lakini pia shout kwa wale wote ambao wana appreciate Wajina Video Production kwenye event za aina tofauti tofauti, harusi na nini. We are out, tunafanya kazi.
Jicho lako likinitazama, yeah. Asante Mungu, sijafika bado, ila mwanga naona, surprise. Oh, yeah. Surprise. Yeah, oh.
Surprise. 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 Kila kitu kwangu surprise. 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 Kila kitu kwangu surprise.
Yeah. Ushindi wangu ni katika Mungu, hamtegemee mwanadamu, amelaniwa. Natembea kwa kujiamini nikiwa na Mungu. Hey, umeniheshimisha na kunistahilisha nisivyostahili. Uzuri ni kwamba Uliloliahidi lazima litimie. Oh, yeah. Kushindwa kwangu umegeuza kuwa ushuhuda. Yeah. Uhimidiwe Baba, utukuzwe. Yeah. Hakuna kama wewe, wewe mfalme wa wafalme. Yeah, oh, surprise. Yeah, surprise, surprise, surprise. Yeah. Kupata kazi, kupata mtoto, kuniepusha na ajali. Yeah. Asante Baba, Baba, nakushukuru Baba, asante Mungu wangu, kila kitu kwangu, yeah. Kuolewa, kuoa, kufaulu masomo,